Wakati ukiamua kumsikiliza Mungu, utakataliwa na watu. Ndipo Mungu anapompata mtu kutengeneza mtu. Wakati unapomtaka Mungu, utakataliwa na watu. Ndipo Mungu anapompata mtu kumtengeneza mtu. Akimaliza, utakuwa kama pesa, watu wanakutafuta. Ukimaliza kutengenezwa na Mungu, unakuwa tunu, kila mtu atataka asikie unasema nini. Watu wanaogopaga kukataliwa na watu, kukataliwa na vitu, alafu wanamtaka Mungu. Huwezi kufika. Musa alikataliwa na Israeli. Hata alipojaribu kumsaidia Israeli mwenzake, akamwambia wewe unataka kuniua kama uliomuua yule jana. Akakimbia, akaenda nyikani kumtafuta Mungu mpaka Mungu akatokezea. Mungu alipotokezea akamtengeneza Musa, akawa msaada kwa Israeli. Ambapo leo watumishi wengi hawataki gharama hiyo. Unataka utoke chuo cha Biblia, unainuka tu, we ni pastor, una theolojia yako imejaa, una elimu ya kuongoza watu tayari. Lakini sio Mungu. Ukiwa na Mungu atakutambulisha katikati ya wanadamu, katikati ya jamii, hata kama wataki watakutambulisha. Kwa hiyo Mungu akubariki huko mahali salama. Barikiwe sana.